Nimejaribu sana kupambana, kujenga ukuta kwa nguvu zangu dhidi ya dhambi isiniguse. Nikajaribu ufarisayo, kutunga sheria zinilinde, lakini nikajikuta na anguka zaidi ya mwanzo. Oh, lakini nikajikuta na anguka zaidi ya mwanzo.
Jema ninalitamani sana, lakini ninalishindwa. Shindano la moyo wangu niyatende yako Bwana, ndipo ninaelewa kuwa nitaokolewa kwa neema yako, nifunike haki yako, nifae Bwana.
Ratiba ya kufunga niliweka, kuomba pia na kusoma neno kwa nguvu zangu, nikashindwa tena na kuangukia Mungu wangu, unipokee nilivyo, mzigo umelemea, kwa imani na kukimbilia. Ah, mzigo umelemea, kwa imani na kukimbilia.
Jema ninalitamani sana, lakini ninalishindwa.
Shindano niyatende mema,
Niyatende yako Bwana, ndipo ninaelewa kuwa nitaokolewa kwa neema yako, nifunike haki yako, nifae Bwana.
Jema, jema nalitamani sana,
Lakini ninalishindwa.
Shindano niyatende mema,
Niyatende yako Bwana, ndipo ninaelewa kuwa nitaokolewa kwa neema yako, nifunike haki yako, nifae Bwana.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I would like to thank the choir which has presented to us a special number,
Ninapenda kuishukuru kwaya ambayo imewasilisha wimbo maalum,
because it has said that it has tried all avenues of salvation.
kwa sababu amesema katika maneno ya wimbo wao wamejaribu kila njia kwa ajili ya wokovu.
Some of them even became Pharisees. Something.
Hata wengine walijaribu kuwa kama Mafarisayo. That's right.
Yeah, but it didn't work.
Lakini hawakufanikiwa.
And by the way, all of this week, that's what we have been studying.
Na kama mtakumbuka vizuri, ndicho ambacho tumekuwa tunajifunza katika juma lote hili.
If I only remind you quickly of yesterday,
Kama nikiwakumbusha tu haraka haraka tuliojifunza jana,
had I gone through the cultural training,
kama ningepitia kwenye mafunzo ya utamaduni
and I really knew them very well as I did,
alafu nikafahamu vizuri sana kama nilivyofahamu,
and I went to the party,
alafu nikafika katika ile sherehe,
but I didn't have a card.
alafu nisingelikuwa na kadi ya mwaliko,
And then I started to tell the guards at the gate,
alafu nianze kuongea na wale walinzi mlangoni,
"Allow me to enter,
niruhusuni kuingia,
because I know the spoons.
kwa sababu najua hata vijiko vilivyoko huko ndani, hata zile uma zilivyopangwa nazifahamu.
I know the forks. I know that you serve once for your soup.
Ninajua kwamba ile supu ya mwanzoni kwa ajili ya kuamsha hamu unatakiwa kuchukua kijiko kimoja tu na kutokurudia.
That I know the napkins, red, blue, name them."
Hata vile vitambaa vya kujifutia wakati wa kula na vifahamu, viko vya bluu, viko vya rangi ya zambarau na vyeupe.
They would have answered me one question.
Wangenipa tu jibu moja.
They would have said, "Thank you so much to have known everything here.
Wangesema hivi: Asante sana kwa kujua mila na desturi ya huku ndani.
But in order to be a participant in these things you see and you have talked about,
Lakini kuwa mshiriki katika vitu hivi ambavyo umezungumza kwa undani wake,
you have to have an invitation card.
Ni lazima uwe na kadi ya mwaliko.
Where is your invitation card? So that you can participate with all of those napkins, name them, sure. But where is your invitation card?"
Kadi yako ya mwaliko iko wapi ili uingie na ukafanye haya ambayo umekuwa unanisimulia hapa kama unayafahamu?
When you see me come down here,
Ukishaona mimi nateremka hapa,
you know I'm beginning.
Unajua sasa hapa ndio naanza.
You know I am beginning.
Unajua ndio mwanzo wenyewe umefika.
I have a lot of things to thank you for,
Nina mambo mengi sana ya kuwashukuru kwayo, Lakini hiyo nitafanya mchana.
but that will be in the afternoon. Now I want to preach the word.
Sasa ninahitaji kuhubiri neno.
I want us to look at two young men.
Nataka sasa tuchukue muda wetu na kuangalia vijana wawili.
One of them is the founder and another is the theologian of the entire New Testament.
Mmoja ni mwanzishi na mwingine ndiyo theolojia, ni mwanatheolojia wa Agano Jipya lote.
Exactly as God works,
Kwa namna ambavyo Mungu anafanya kazi,
when he reveals himself,
anapojidhihirisha mwenyewe,
it is you to explain what you have seen.
Ni wajibu wako wewe kuelezea ulichokiona katika utaratibu mzima wa Mungu kujidhihirisha kwako.
That's why the Bible is the word of God,
Ndiyo maana Biblia ni neno la Mungu,
but came to us in the words of men.
Lakini ikatufikia sisi kupitia katika maneno ya wanadamu.
And by the way, for some of you who are not familiar with what I'm saying,
Na wengi ambao hamna ufahamu wa kile ambacho nakizungumza,
this is the official stand of your church.
Huu ndio msimamo wa kanisa lako.
Even your spirit of prophecy says they were not his penmen.
Hata roho ya unabii inasema hawakuwa ni kalamu ya Mungu.
God did not dictate anything.
Mungu hakutoa imla.
Jesus comes, he reveals himself,
Yesu anakuja, anajidhihirisha mwenyewe,
the ultimate revelation,
Ambao ndio ufunuo wa hatima yote wa mwisho kabisa.
And the biggest job will be for somebody else to verbalize what has happened.
Na jukumu kubwa kabisa lilikuwa ni kwa mtu mmoja sasa kuweka kwa maandishi kile ambacho amekisikia na kukiona.
When I go to heaven,
Nitakapofika mbinguni,
I will not ask God many questions.
sitakuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza Mungu,
I will be so excited to ask very many.
kwa sababu nitakuwa na furaha mno kwamba nitatekewa mpaka kushindwa kuuliza maswali mengi.
But there's a question I want to ask him.
Lakini kuna swali moja nataka nimuulize.
Why did you do things to the people you have chosen to do work on your behalf the way you did it?
Kwa nini ulifanya vitu na watu uliowachagua kufanya kazi kwa niaba yako kwa namna ambayo uliifanya?
Why didn't you make it easy? Why was it hard?
Kwa nini haukuifanya iwe rahisi? Kwa nini ilikuwa ni ngumu?
The time comes, Paul says, at the fullness of time.
Paulo anafika anazungumza kwamba utimilifu wa wakati.
God sends his son
Mungu akamtuma mwana wake
to come and start the process and complete also at the same time of salvation.
kuja kuanza mchakato, lakini vile vile kuuhitimisha mchakato wa wokovu.
The angel comes to a very remote village of Nazareth.
Malaika anakuja katika kijiji kimoja cha nyuma sana, kijiji cha Nazareti.
Nazareth was a very poor town and a village.
Yaani Nazareti enzi hizo ilikuwa ni kijiji cha kifukara kushinda maelezo.
You don't have to really read much to realize that you were dealing with poor, stricken people in Nazareth.
Hauhitaji kusoma sana Biblia kujua kwamba ulikuwa unakutana na watu ambao walikuwa wamepigwa na wao katika dimbwi la umaskini kule Nazareti.
And Joseph makes a big blunder.
Alafu Yusufu anafanya kosa kubwa sana.
He becomes a carpenter in such a type of community
Alafu anachagua kuwa fundi seremala katika mazingira ya jamii ya namna hiyo,
whereby chairs is an option,
ambayo uwe na kiti au usiwe nayo ni uchaguzi wako.
where beds are options.
Uwe na kitanda usiwe na kitanda ni juu yako binafsi, hakuna anayejali.
And those few who may happen to buy them,
Na wale wachache ambao wanaweza kuchagua kununua,
you don't buy a chair now and you go back tomorrow and buy another.
hauwezi ukanunua kiti kimoja leo alafu kesho ukaenda kuongeza kingine.
But he continued to be a carpenter,
Lakini yeye akaendelea kuwa fundi seremala katika kijiji, yani fundi seremala wa kijijini,
a village carpenter. He was not a young man, but theology has not fully established how old he was.
na hakuwa kijana. Lakini theolojia haijathibitisha alikuwa na umri gani.
I went in many archives trying to wonder how old was Joseph.
Nimepitia kumbukumbu nyingi sana nikijaribu kutafuta kutafiti Yusufu alikuwa na umri gani.
There's archives in Jerusalem.
Kuna hizi kumbukumbu kule Yerusalemu,
There's archives in Tel Aviv.
kule Tel Aviv, kuna mahali pengine kuna nyaraka nyingi sana za kale.
And that of Nazareth, they are quiet.
Lakini swala hili la Nazareti wako kimya kabisa katika mtiririko wa yale magombo ya kumbukumbu.
So we can only estimate.
Tunaweza tu tukakisia
He might have been perhaps 50.
labda alikuwa na takriban miaka 50.
As perhaps if we had time, we could have given you possible reasons for that.
Tungelikuwa na muda tungetoa hata na sababu kwa nini inawezekana alikuwa na miaka 50.
But since the society was backward,
Lakini kwa sababu jamii hii ilikuwa nyuma,
those who take sociology, they have the indices, which shows the backwardness of societies.
kwa wale ambao wanasoma sayansi ya jamii wana vigezo vya kuweka jamii katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo unaanzia nyuma mpaka kundi lililokuwa mbele zaidi, vigezo vyake vipo.
One of the characteristics,
Mojawapo kati ya vigezo hivyo,
there's no individuality. It is a communal living.
kwanza, hakuna ile hulka ya ubinafsi kwamba hiki changu, lakini kunakuwa na hulka ya umoja wa kijamii. Kwa hiyo jamii inamiliki kila kitu.
What happens is that my house becomes a story all over the village.
Kwa kinachotokea nyumbani kwangu kinakuwa ni hadithi katika kijiji au jumuiya nzima.
That's one of the characteristics.
Hiyo ni mojawapo kati ya vigezo vya kuonyesha kama hapo mahali pako nyuma.
Another characteristic, Is to young, young girls of 18, 19 to get engaged to men of 50s, 60s, even perhaps at my age.
Ya pili, Wasichana wadogo wadogo miaka 18, 19, 20 kuposwa na watu wa miaka 40, 50, 60, hata wengine kama miaka 70 na kitu hivi.
And the families were so happy that she's engaged.
Alafu familia yake ikafurahi sana kwamba huyu dada amepata mume, ameposwa.
God chooses such a community
Sasa Mungu anachagua jamii ya namna hiyo
to lead a climax of all his journey we have covered this week.
kufanya kazi ya kilele kabisa kwa safari yote ambayo tumekuwa tunaizungumza katika juma hili. Yaani mwisho wake ndio unapewa katika kijiji kilicho nyuma kama hicho.
He turns to Angel Gabriel.
Anamgeukia malaika anaitwa Gabriel, sema nenda katika kijiji kile.
Go to that village. And that very girl you see by the name of Mary,
Alafu yule binti unayemuona anayejulikana kwa jina la Mariamu,
tell her that she will conceive
umwambie kwamba atapata ujauzito na kwamba atazaa mtoto.
and she will bear a son. In fact, the key text, I wanted only the first part of it.
Katika fungu kuu nilikuwa nahitaji sehemu ile ya kwanza tu,
And that first half of it is what I'm going to explain.
na hiyo ndio nitachukua muda kuielezea sehemu ya kwanza.
Then the angel does precisely as he is sent.
Halafu malaika anafanya kama alivyokuwa ameelekezwa.
But the girl asks a very pertinent question.
Halafu huyu dada anauliza swali la msingi,
How can that be? Because I don't have a husband.
inawezekana vipi hilo likatokea wakati mimi sina mume?
And the answer came.
Halafu jibu likaja,
The power of the Holy Spirit will overshadow you.
uwezo wa Roho Mtakatifu utakufunika.
The same terminology you find in the book of Genesis, that during creation, the Holy Spirit overshadowed on this planet.
Creation. Hovered. That's right, hovered. Kwa hiyo maneno yale yale yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo ambapo Roho ya Bwana ilitandaa juu ya uso wa nchi, hayo hayo yanatumika katika mazungumzo haya,
Exactly. Because this is a second creation.
kwa sababu huu ni uumbaji wa pili.
The first one went awry.
Ule wa kwanza ulipotea.
Now the Holy Spirit comes to overshadow Mary.
Sasa Roho Mtakatifu anakuja na kumfunika Mariamu.
Now, it did not take long for the poor community to realize that Mary is changing.
Haikuchukua muda mrefu sana kabla jumuiya iliyokuwa inamzunguka kugundua kwamba kulikuwa na mabadiliko ya msingi katika maisha ya Mariamu.
And they were becoming very much interested. Who is responsible?
Alafu jamii hii ikawa na watu ambao walivutiwa sana na ujuzi kwamba ni nani amehusika na mabadiliko tunayoyaona katika huyu binti.
Mary was summoned.
Haya, Mariamu akaitwa.
Who is responsible?
Ni nani anahusika?
And Mary says, none.
Mariamu akasema hakuna mtu.
How come you are like that?
Je, inawezekana vipi tunaona kama vile nguo zinakubana zaidi?
The angel told me that the power of Holy Spirit will overshadow me.
Alafu akajibu akasema, malaika aliniambia kwamba uweza wa Roho Mtakatifu utakaa juu yangu.
Now, you Adventists who are here,
Hasa nyie Waadventista mlioko hapa,
how many of you would have bought that story?
ni nani angekubaliana na wazo la namna hiyo?
And for sure, people in Nazareth didn't believe a word.
Vile vile watu kule Nazareti kwa hakika hawakuamini hata neno moja lililosema yule dada.
And voices were heard that according to the law of Moses,
Alafu sauti zikasikika zikisema, kulingana na mafundisho tuliyoyapata ya sheria ya Musa, tunajua nini kinapaswa kufanywa katika mazingira ya namna hii.
we know what to do. This girl has embarrassed us.
Huyu binti ametuaibisha.
To whom is she engaged?
Je, ni mchumba wa nani?
The answer was simple, that old man, well, almost old man, who is a carpenter.
Elderly man. Haya, sasa wakasema yule mwanaume wa umri ambaye ni fundi seremala akaitwa
He was summoned. Joseph, why have you disgraced yourself?
Yusufu, ni kwa nini umejiaibisha mwenyewe?
And Joseph says, what do you mean?
Wakasema nyie mna maana gani?
He says, look at the girl who is betrothed to you.
Hebu angalia yule binti ambaye umemposa.
Then Joseph says, I swear
Yusufu akasema, naapa
I am not responsible.
mimi sijahusika kabisa.
To know that I am not responsible,
Ili kujua kama mimi sihusiki,
I am not taking Mary.
mimi sitamuoa Mariamu sasa.
I break the engagement immediately and right now.
Kwa hiyo uchumba huu nauvunja sasa hivi, wakati huu huu, mara moja.
And God was quiet.
Alafu wakati yote yanaendelea haya, Mungu alikuwa kimya tu,
He didn't even lift a finger.
hata kidole ile ndogo haikunyanyuliwa.
So the old man goes.
Kwa hiyo huyu mzee akaondoka
He says, I am not going to be involved in such a kind of stories.
kwamba mimi sitaki kujihusisha na hadithi ya namna hiyo.
And as he was sleeping that very night,
Sasa jioni ile wakati amelala usingizi,
the angel comes and says, Joseph, what you are handling, you don't know.
malaika akafika. Akamwambia Yusufu, kile unachoshughulika nacho ukifahamu kwa hakika.
Sure enough, don't go any further. Go ahead and marry Mary immediately.
Usiende popote na maneno yako na mawazo yako, enda ukamuoe Mariamu.
Imagine this element with me.
Hebu sasa jaribu kutafakari hoja hii pamoja nami.
After Joseph was swearing that I'm not going to have Mary no more,
Hapa Yusufu ameshaapa kwamba sitahusika katika ndoa na Mariamu.
the next day he comes.
Siku ya pili anafuata, anakuja.
Say, I'm going to marry Mary.
Alafu anatangaza kwamba sasa nitakwenda kumuoa Mariamu.
Then the villagers wonder why you were swearing the other day.
Sasa wanakijiji wakauliza, wewe si ndio jana ulikuwa unaapa, nini imetokea?
And then Joseph is going to give the same confusing answer as Mary gives.
Sasa naye atafuata nyayo zile zile za kutoa jibu la kuchanganya kama Maria alilolitoa.
He says, the angel as I was, same thing.
Sasa anasema malaika, wazee wakasema unaona maneno yale yale.
People became tired of angel told me.
Watu wakawa wamechoka na hii maneno ya kama malaika ameniambia.
These people are wrong to have in the community.
Hawa watu hawafai kuwepo katika jumuiya yetu, katika jamii yetu.
They must be eliminated.
Hawa ni lazima tuondokane nao mara moja.
Now, we have been talking of faith, faith, faith since, and follow these stories very carefully.
Sasa tumekuwa tunaongea swala la imani, imani, imani toka tulipoanza. Hadithi hizi uzifuatilie kwa makini sana.
Because if I were Joseph,
Kwa sababu ningelikuwa Yusufu,
I would have lost my temper with God.
yaani kwa hakika ningepoteza subira na hasira na Mungu.
Why is my name so soiled now?
Kwa nini sasa jina langu linakuwa limechafuliwa kiasi hiki?
Why don't you come and help me publicly?
Kwa nini usije hadharani ukanisaidia kuondokana na aibu hii?
Why can't your angel shine pure at once?
Kwa nini malaika asije akatoa nuru ambayo kila mtu atakuwa hana maswali,
Hey. And let everybody's mouth be shut and be quiet.
ili mdomo wa kila mtu ufungwe na watu wakae kimya?
My question to God is one.
Swali kwa Mungu ni moja tu.
Why did you do such a kind of things to the people you have chosen to work for you?
Kwa nini ulifanya mambo hayo kwa watu uliowachagua wafanye kazi kwa niaba yako?
Wherever I read the story of Joseph,
Kila ninapopata nafasi ya kusoma hii hadithi, kisa cha Yusufu,
I who knows the background of those people,
mimi ninayejua muktadha wa maisha wale watu, kwa sababu nimeshaishi huko na mimi najua.
I have lived there, and I know. I really feel very sad for the poor boy.
Kwa hiyo nikamwonea huruma sana kijana huyu.
As if the suffering is not enough,
Kama vile yale masaibu aliyompata hayatoshi,
then came the decree of Caesar Augustus.
alafu ikatokea sasa amri ya Caesar Augusta.
Now Mary had already been forced out of her home and said, go on and illegally live with your husband.
Mariamu amefukuzwa kutoka nyumbani kwao, sasa anaambiwa nenda kaishi na huyo mwanaume wako.
Then you will continue to have illegitimate children.
Kwa hiyo hapa ina maana kwamba ataendelea kuwa na watoto wasiokuwa halali, yani watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa.
And it was an abuse in those days to call somebody a bastard.
Na siku zile ilikuwa ni tusi kubwa sana kumuita mtu amezaliwa nje ya ndoa.
And that's the thing Jesus is going to put up with in his home village. He was always referred to as a bastard.
Na hiyo ndiyo sifa Yesu atakayoendelea kuishi nayo katika kijiji chao, kwamba daima alikuwa anaonekana kama mtoto asiyekuwa na baba.
You have no any idea what God has gone through so that you and I be saved.
Haujui Mungu amepitia katika hatua zipi mpaka wewe na mimi tuweze kuwa kuokolewa.
Messages become benumbed after some time.
Unajua hizi habari baadaye ni kama vile masikio yanapata ganzi baada ya muda fulani.
Christianity has no more excitement of Jesus being the Savior.
Unajua Wakristo hawana furaha yoyote kwa Yesu kuwa Mwokozi.
God has created us that our head adjusts quickly to some information,
Mungu ametuumba kwa namna ambayo vichwa vyetu, yani mfumo wa fahamu, unazoea taarifa fulani fulani mpaka zinakuwa kama sehemu ya kawaida ya maisha yetu,
so that we don't get annihilated.
ili tusije tukapotea.
All of those drums you hear in the Seventh churches dancing, they are not seriously dancing for salvation.
Unajua zile michezo zote na nyimbo na kelele unazosikia katika makanisa ya walokole, sio kwamba zinafanywa vile kwa sababu wako makini sana na wokovu.
The issue is commercial.
Unajua ile ni biashara.
Healing.
Kuponya watu.
You will become rich.
Utafanywa kuwa tajiri.
You will have no problem.
Hautakuwa na matatizo yoyote.
Do you want a Prado?
Je, unataka Prado?
Dance, dance is several times and
Cheza cheza mara kadhaa utapata Prado.
God will give you a Prado.
Na Mungu atakupa Prado.
And that's why they are congested.
Na ndio maana makanisa yale yamefurika.
And we Adventists, we come here and we look at the ceiling, we listen to some music, we go home.
Na sisi Waadventista tunakuja hapa, tunaangalia dari, tunasikiliza nyimbo mbili tatu, tunaenda nyumbani.
And we have never analyzed what God went through.
Halafu hatujachukua muda wetu na kuchunguza kwa makini ili tujue Mungu alipitia katika mchakato gani.
One of the reasons why people argue, or the theologians said that Joseph was very poor,
Mojawapo kati ya sababu zinazotolewa kuainisha sababu ya Yusufu kuwa maskini
he had a mule. A mule means a young donkey.
kwamba alikuwa na kapunda kadogodogo,
And apparently he had just acquired it
na inaelekea ndo alikuwa amekanunua tu muda sio mrefu,
because it was still young.
kwa sababu kalikuwa bado ni kadogo, katoto katoto, lakini ilikuwa na uwezo wa kubeba mtu.
But it could carry somebody. Then the decree of Caesar Augustus.
Sasa ndipo Kaisari Augustus akatoa amri,
Everybody come to Bethlehem of Ephratah,
kila mtu aje
where he's born,
aende alikozaliwa. Na kwa hawa,
and then register.
kwa hiyo Kaisari akatoa amri kila mtu aende alikozaliwa. Yusufu na Mariamu ikabidi waende Bethlehem ile ya Efratha.
Actually, Mary was not supposed to go
Kwa hakika Mariamu hakupaswa kwenda
because she wasn't born in Bethlehem.
kwa sababu yeye hakuwa amezaliwa Bethlehem.
It was only Joseph who was supposed to go.
Ilikuwa ni Yusufu peke yake aliyepaswa kwenda.
But because of the hostility of the community,
Lakini kwa sababu ya chuki iliyokuwepo katika jamii.
there are some communities which are very unforgiving.
Unajua kuna jumuiya zingine ambazo hazina msamaha.
You can fall this year, and for the next 5 years, you will be a story.
Yaani unaweza ukaanguka katika jambo mwaka huu kwa miaka 5 mfululizo, yani wewe ndiye jambo linaloongelewa katika jumuiya ile kila siku.
Even that's what we do.
Na hiki ndicho tunachokifanya.
We don't say, how does he feel or how does she feel?
Hakuna hata mara moja huwa tunajiuliza hivi anajisikiaje?
Joseph
Akiyasikia haya itakuwaje kwake?
Joseph says,
Yusufu akasema, Mariam, utaenda na mimi.
Mary, you are going with me. I can't leave you behind because I don't know what they are planning to do
Siwezi kukuacha hapa kwa sababu sijui wana mipango gani
in my absence.
ya kukufanyia wakati mimi sipo.
You will sit on the mule
Wewe utakaa kwenye huyu punda,
and we will walk from Nazareth to Bethlehem.
tutatembea polepole kutoka Nazareti mpaka Bethlehem.
Now, let me give you the distance.
Hebu niwapeni sasa umbali.
From maybe Jerusalem to Nazareth, it may be almost 2 hours drive when you are just stepping on the gas.
Ukiwa unaendesha gari unaweza ukatumia masaa takriban 2 ukitoka Jerusalem kuelekea mpaka Nazareth.
There's no jam, there's nothing. Your work is only to overtake.
Yaani katika barabara zile hakuna magari ya kufanya mpaka unachelewa. Kazi yako wewe ni kuyapita ambayo yanaenda polepole.
And you always overtake on one side. It's not zigzag as here, you go back to this lane, you go back. Uh-uh.
Na utaratibu wa kule magari yote yanaendeshwa upande mmoja. Ukitaka tu kutoka, kutaka kupita mwenzio ndio unatoka unaingia, sio kama hapa kila penye upenyo unajaribu kujiingiza.
They are driving, they have been instructed all vehicles which are going slow, these lanes.
Kwa hiyo madereva wa kule wamefundishwa kwamba kama kasi yako ni ndogo unakaa upande mmoja.
Those faster going drivers, these lanes.
Kwa hiyo hii nafasi ya barabara nyingine ni kwa wale ambao wana kasi kuliko wale wanaoenda polepole.
So you don't overtake like this and then there you overtake like eh.
Kwa hiyo huwezi kumpita mtu karudi kwenye upande wanaoenda polepole alafu hapo hapo ukapata mwanya ukapita ukaenda upande wanaokwenda kasi.
You only overtake from low speed, high, high, higher.
Ah, yes. Kwa hiyo katika barabara zilivyopangwa unaanza kwenye polepole, mwenye kasi zaidi ya polepole, mwenye kasi zaidi ya yule mshinda yule, mpaka kwenye wale wa kasi kuliko wote.
I cannot give you in Tanzania because I don't know, but in Uganda it's almost like from Kampala to the border of Kenya. I can't say here how.
Trying to imagine.
Almost 120 kilometers, 150 roughly.
Nafikiri tuchukue tu kwa minajili ya ibada hii kwamba ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
When you are walking on foot
Unapotembea kwa mguu
in the hot sun of that land of antiquity,
alafu katika jua kali ya nchi ile ya zamani,
the best time you can make that journey is 2.5 days or 3.
Muda mfupi kabisa unaoweza kutumia kusafiri umbali ule ni siku 2.5 mpaka siku 3.
Remember, he was having a mule.
Kumbuka Yusufu hapa ana punda.
Joseph began the journey.
Kwa hiyo Yusufu akaanza safari.
Now, down in Bethlehem,
Sasa kule Bethlehem,
Jews are people of business.
Unajua Wayahudi ni watu wa biashara.
And if you go there, be careful with them.
Na hata ukipata nafasi ya kuwatembelea leo hii, uwe mwangalifu.
Their first eye is on economics.
Kwa sababu wao jicho lao linachokiangalia kwanza ni masuala ya kiuchumi.
The owners of the hotels had already instructed the people, the ladies who receive visitors,
Kwa hiyo wale wafanyakazi pale hotelini, wenye hoteli walikuwa wameshawapa maagizo wafanyakazi wa hotelini wanaopokea wageni
that when you see somebody who looked poor,
kwamba ukishaona mtu hata kwa muonekano wake ni maskini
that is here to bargain, reduce,
na yuko hapa kwa ajili ya kuomba kupunguziwa,
don't waste time with such a people.
Usipoteze muda na watu wa namna hiyo.
Be very polite by saying, "We are sorry, we are overbooked."
Uwe mpole sana, Umwambie tu kwamba nafasi hakuna, hoteli imejaa.
A rich man enters whom you can charge double or three times.
Akitokea tajiri akaingia ambaye unaweza akamudu kulipa mara mbili mpaka mara tatu,
Let them enter.
Waache waingie.
One day I received an urgent letter.
Siku moja nilipokea barua ya haraka kidogo.
Actually, it was first a phone call.
Kwanza nilipigiwa simu,
And then I received a letter
baada ya hapo nikapokea barua
telling me that Professor Mugerwa, you are going to represent the division at the Bible conference in Jerusalem.
Kwamba Profesa Mugerwa utakwenda kuiwakilisha division yetu kwenye mkutano wa mambo ya Biblia utakaokuwa kule Jerusalem.
We are going to be presenting academic papers
Kule tunakwenda kuwakilisha mada za kizuoni
on larger ranges which affect our church.
Kwenye mambo mengi ambayo yanakuwa na athari katika kanisa letu.
So, some of those you laymen, we don't disclose
Kuna mambo mengine ambayo hatuwezi hata kuyasema kwenu walei,
because it is not my job to do so.
Kwa sababu sio wajibu wangu kufanya hivyo.
There's always the hierarchy to do so.
Kuna ngazi mbalimbali ambazo zina majukumu ya kufanya hivyo.
If there's any change.
Kama kuna mabadiliko.
So at that time, the Air Egypt
Wakati ule shirika la ndege la Misri
went from Entebbe on Wednesday.
Lilikuwa linafanya safari zake kati ya Entebbe na Cairo siku ya Jumatano tu,
And they needed me there on Friday.
Na mimi kwa mwaliko nilipaswa kuwa kule siku ya Ijumaa.
And our church has a policy.
Na kanisa letu lina sera, iko bayana kabisa.
You can come anytime you want.
Unaweza kuja kule muda wowote unaotaka.
But we begin to take care of you only when our time we wrote in the letter she begins.
Lakini wajibu wetu sisi kukuhusu wewe, namna ya kujikimu na mambo yote, utaanza tarehe na wakati ambao tuliuandika katika barua tuliyokuletea mwaliko.
They have no room, the flights, third world, they are fed up with this third world stories.
Hawana nafasi ya kusikiliza, unajua nchi hizi zinazoendelea, ndege zetu, huo muda walishachoka.
Me, I knew it.
Mimi nilikuwa nafahamu hili.
So I changed some few of my earnings into US dollars.
Kwa hiyo nikachukua kipato changu kidogo nilichokuwa nimehifadhi nikakibadilisha kwenda katika dola.
Because I knew I'll be there on Thursday on my own.
Kwa hiyo nikajua kwamba siku ya Alhamis, yani nitajitegemea.
We were supposed to go to first class hotel. Please, your church knows how to take care of people.
Tulipaswa kwenda kwenye hoteli ya nyota nyingi za juu kwa sababu kanisa lenu linajua namna ya kuhudumia watu wake.
Thanks for your offerings and tithes.
Na Bwana asifiwe kwamba nyie mnarudisha kwa uaminifu sadaka na zaka zenu.
God bless you.
Na Mungu awabariki.
Continue to give.
Tafadhali muendelee kutoa.
We are supposed to go to Rachel Hotel, which is Rachel or Raquel, but they call it Raquel.
Kwa hiyo tulikuwa tunapaswa kufikia kwenye hoteli iliyokuwa inaitwa Raheli.
And it was a 5-star hotel.
Na ni hoteli ya nyota 5 kwa ubora.
So when I landed at Ben Gurion International Airport,
Kwa tulipofikia kwenye uwanja wa kimataifa wa Ben Gurion, mimi nikachukua tu taxi.
I picked a cab. And it was a Jew who was my driver.
Kwa hiyo dereva wake alikuwa ni Myahudi.
We went on talking from Tel Aviv to Jerusalem.
Kwa hiyo tukawa tunasafiri kuanzia pale uwanja wa ndege wa kimataifa mpaka kufika mji wa Yerusalemu.
That is called the New Jerusalem. It is not like yours of the Bible, but they have built their city outside the old city.
Kwa hiyo hiyo inaitwa Yerusalemu mpya, sio kama inayoelezwa katika Biblia, kwa sababu hii imejengwa nje ya Yerusalemu ya zamani ambayo ilikuwa imezungushiwa ukuta.
And so, on our way,
Kwa hiyo tukiwa njiani sasa, akaniuliza,
he asks me, which hotel, which motel are you going to sleep in?
je, wewe unakwenda kulala katika hoteli ipi?
Actually, he began with an inn.
Kwa hiyo akaanza na zile nyumba za wageni, guest house.
Which one do you want?
Akasema ni,
Which one do you want me to take you?
je, unataka nikupeleke kwenye guest house ipi? Guest house ni zile za nani? Hapo. Hata nyota hazihusiki nayo hiyo.
I always travel easily.
Kwa hiyo mimi kawaida huwa nasafiri wepesi wepesi.
I had my T-shirt on,
Kwa hapo nilikuwa nimevaa ile fulana.
and I had a khaki trouser on.
Na huku chini ni suruali ya kaki.
And so he says, where should I? Do you know there are some which are cheaper, and I can take you there, and I can negotiate with them.
Kwa dereva huyu sasa akanionea huruma mpaka anaanza kunieleza sasa namna ya kufanya. Akaniambia, je, nikupeleke kwenye nyumba ya wageni ipi? Kwa sababu ziko za bei nafuu ambazo hata naweza nikaenda pale nikaongea nao wakakufanyia kwa bei nafuu zaidi.
I told him, no, Raquel.
Nikamwambia la, unipeleke kwenye hoteli ya Rahel.
Then he said, sir, but that is a 5-star hotel.
Akanikumbusha kwamba mheshimiwa, hiyo ni ya nyota 5.
He thought that I didn't know.
Yeye alifikiri kwamba nilikuwa sijui.
And I said, precisely Raquel with the 5-star hotel is what I want.
Nikamwambia hiyo hiyo uliyosema yenye nyota 5 ndio ninayohitaji mimi.
He looks at me and he kept his peace.
Akaniangalia. Alafu akawa sasa ikabidi atengeneze amani kwake mwenyewe.
Around 6 o'clock p.m., we arrived at Raquel.
Kwa hiyo saa 12 za jioni tukafika kwenye ile hoteli ya Rahel.
The tourists were very many.
Kwa hiyo pale kulikuwa na watalii wengi sana kutoka Marekani,
From US, you could tell from their accents.
kwa sababu lafudhi yao ilikuwa inaonyesha.
UK, Germany, there were very many.
Walikuwa na watalii wengi Uingereza, Ujerumani, wengi tu.
And we had to make a queue.
Kwa hiyo ilibidi tufanye sasa tutengeneze foleni.
So I queued with my pack bag on. I had only a pack bag on my back.
Kwa hiyo nikabidi nipange mstari na yule begi la mgongoni, ndio nililokuwa nalo hilo peke yake. Of course na jinsi alivyokuwa amevaa sasa kama tunakumbuka.
I reached her at the counter.
Kwanza nikafika pale kwenye dawati la kupokelea wageni.
Listen to this very carefully.
Sasa sikiliza kwa makini sana.
A smiling Jewish lady was behind the counter.
Kwa hiyo dada wa Kiyahudi mwenye tabasamu akawa amekaa upande wa pili wa meza.
And I saw her looking at me yonder, and I knew what she was thinking.
Na niligundua kwamba alianza kuniangalia nikiwa bado sijasogea, nikajua alichokuwa nakifikiria.
I come closer to her,
Kwa hiyo nikafikia nikawa karibu pale,
and she was very welcoming.
na alikuwa mkarimu sana katika ukaribisho.
And he says, "Sir,
Akasema, mheshimiwa,
I think when I check on our computer,
nikiangalia kwenye kumbukumbu za kwetu hapa
we are overbooked."
hatuna nafasi zaidi kwa sababu hoteli imejaa.
I laughed, ha ha.
Kwa hiyo nikacheka kile kicheko cha Kiganda.
Exactly. Uh-huh. Ha ha. And she asked me, "What is funny, sir?"
Sema, je, nini kinachokuchekesha?
And I said, 2,000 years ago,
Sema miaka 2000 iliyopita
there was a man who came in this very city.
kuna mtu mmoja aliyekuja katika jiji hili,
And he was also looking for accommodation.
naye alikuwa anatafuta mahali pa kukaa,
And he was told that they are overbooked.
naye aliambiwa hivyo hivyo kwamba hakuna nafasi, tumejaa.
She was not familiar with the story.
Yeye huyu dada alikuwa hana ufahamu wa hadithi hiyo,
Jews have no business with the New Testament.
kwa sababu Wayahudi hawana muda kabisa na Agano Jipya.
Then I became serious and said, "Hello, tell me,
Alafu nikawa sasa makini, nikamwambia niambie,
how much are your singles?"
vyumba anapolala mtu mmoja mmoja peke yake ni shilingi ngapi?
He says, 180 US dollars.
Kaniambia dola 180.
My T-shirt had a pocket here.
Sasa ile fulana nilikuwa nimevaa ilikuwa na mfuko hapa.
I pull out 200 US dollars.
Nikatoa noti mbili za 100 100 hapo hapo taslim, nikamrushia.
And then I told her to keep the change.
Nikamwambia hapo hapo, nikamwambia kitakachobakia halali yako.
Because I knew for the fact to tell me that there's no, we are overbooked, she looked down upon me.
Kwa sababu nilijua huyu aliniangalia kwa dharau, ndio maana akaniambia kwamba hatuna nafasi.
She thought I'm coming to bargain.
Kwa sababu alifikiri kwamba anakuja pale kuomba kupunguziwa.
When she took hold of those 200, immediately the computer showed the room.
Mara aliposhika zile noti mbili za 100 100, kompyuta yake ikawa na ikapata chumba pale pale.
And she was asking me, which floor do you need to go to? Floor 6, 7, 5.
Akaniambia unataka kwenye ghorofa ya ngapi? Ya 5, ya 6 au ya 7?
The Bazungus were watching.
Sasa hawa wazungu hapa walikuwa wanaangalia.
And then I said, floor 6.
Nikamwambia ya 6.
Then I asked her, are you expecting visitors on Friday?
Alafu nikamuuliza, je, siku ya Ijumaa unategemea wageni?
She says, yes, yes, yes. Oh, yeah, yeah. You see that? That's why I said we are all, oh, oh, oh.
Overbooked. Akasema ndio, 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 ndio maana mwanzoni nilikwambia kwamba hatuna nafasi, yani tumeshajaa.
And I said, would you kindly show me that list on your computer?
Je, unaweza tafadhali ukanionyesha ile orodha ya hao wageni unaowategemea Ijumaa kwenye hiyo kompyuta yako?
After keeping my change, there was no quarrel at all.
Baada ya kile kilichozidi kutunzwa na zenzake za kwake, kukawa hakuna ugomvi tena.
As we were going down the list,
Tulipokuwa tunapitia orodha ile,
we came to number 17.
tukakuja kwenye namba 17.
And I said, stop right there.
Kaambia, hebu simama hapo hapo.
You see that name, number 17?
Sema, je, unaiona hilo jina hapo kwenye namba 17?
That is me.
Hilo ndio mimi mwenyewe binafsi.
The card for the door was already prepared. You know, sir, this is automatic. The moment you put it there, air condition, come automatically. And if you are Tired of aircon. You do this, you do this. And I was just looking at her. You said that we are overbooked.
Kwa hiyo sasa dada hapo hapo akatoa maelezo, ufunguo ndio huu, hii hoteli inajiendesha kwa utaratibu maalum, ukishaingiza hiki utakuta kwamba hapa taa zitawaka, lakini vile vile kiyoyozi ukiona kama kimezidi sana kuna mahali pa. Na hapo namwangalia kama wewe ndio ulikuwa umesema hamna nafasi, vyumba vyote vimechukuliwa.
We became friends, by the way.
Baada ya pale tukawa marafiki wakubwa.
Because we were passing always there to go to the conference room.
Kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunapita pale kuelekea kwenye chumba cha mkutano.
All the participants who came from Loma Linda, Andrews University, Montemorelos, name all the schools, they were sharing, even singles, except a man from Uganda, Kiwenda, you see, who was the one who is sleeping on floor 6, alone.
Wageni wote waliokuja kutoka Loma Linda, Andrews University, Montemorelos, ile AAS, wote walikuwa wanakaa wawili wawili hata kwenye chumba cha mtu mmoja. Lakini mwanaume mmoja kutoka Kiwenda hapa nchi jirani ya Uganda peke yake,
Village boy.
Kijana wa kijiji peke yake, ghorofa ya 6, chumba anakaa peke yake. Bwana asifiwe.
And they were always asking me, how come you got on? They were on floor 2, 3. I said, me, I am floor. You leave that. Let's go back to Joseph. Joseph, poor man, arrives at Bethlehem.
Kwa hiyo sasa huyu maskini Yusufu anaingia Bethlehem.
Sore and tired.
Amechoka na kwa kweli huku chini hali ni mbaya miguuni.
And he's so dirty. You see, they are walking for almost 3 days.
Unajua alikuwa ni mchafu kweli kweli kwa sababu alikuwa ametembea kwa muda wa siku 3.
Everybody who looked at him knew that he's a poor man.
Kila mtu aliyemwangalia hakuwa na wasiwasi kwamba yeye ni maskini.
He comes to the nearest hotel.
Akaja kwenye hoteli iliyokuwa karibu, yaani iliyofikia kwanza.
Immediately he enters, they tell him even before he reached the counter, we are overbooked.
Yaani alipoingia tu kwenye mazingira, hata kabla hajakuja kwenye dawati, akaambiwa yani hapa hatuna nafasi, endelea.
Overbooked. He tried that 3 times and everything overbooked. Overbooked before he could open his mouth.
Alijaribu mara 3, kila sogea, tumejaa, tumejaa.
On the third time,
Kwa mara ya 3
he looked and he was confused.
akaangalia, Akachanganyikiwa.
And he stood there confused.
Akasimama pale katika hali ya kuchanganyikiwa.
Because already his young lady was already saying that I am not feeling well.
Kwa sababu wakati huu mke wake huyu ambaye ni binti, ni kijana, alikuwa tayari ameshaanza kusema sijisikii vizuri sana.
And the owner of that hotel
Na yule mwenye ile hoteli
is going to be a very kind man.
Atakuwa muungwana sana.
When he saw this man desperate and confused.
Alipomwona kwamba alikuwa na shida alafu vile vile kama amechanganyikiwa.
And then he says, "Sir,
Akamwambia, ndugu yangu,
you look, you are in distress."
unaonekana kama vile una changamoto kubwa.
And he says, "Yes, sir."
Sema ndiyo, ni kweli.
Would you agree to sleep in my parking lot?
Je, unaweza ukakubali kukaa wakati ukiwa hapa kwenye sehemu ninapotunzia vifaa vya usafiri hapa hotelini?
Many of you laymen, when you preach here, you tell us the manger, the cows, the cows. Watch it now.
Unajua walei wengi sana mlioko hapa, wakati ule mnaanza kutuhubiria mnatuambia kwamba hapa palikuwa ni hori la ng'ombe, ng'ombe nini nini nini. Sikiliza kwa makini sasa.
Every hotel
Kila hoteli
had a parking lot.
ilikuwa na mahali pa kuweka vifaa vya usafiri.
But in those days, it was animals, not cars.
Lakini wakati ule njia za usafiri zilikuwa ni za wanyama, sio motokari.
So when you booked for a hotel, room,
Kwa hiyo ulipokuwa unafanya hifadhi ya mahali pa kukaa hotelini,
they took your animals back to the parking lot
kwa hiyo walichukua wanyama wako wakakupeleka kwenye zizi upande wa nyuma,
where they will feed it and give it water on your cost.
ambapo atalishwa na kupewa maji kwa gharama yako mwenyewe.
And that fenced area,
Na lile eneo ambalo lilikuwa limezungushiwa uzio,
that's where Joseph was advised to go and stay
hapo ndipo Yusufu alishauriwa kwenda kukaa.
to know how low they were.
Hii kuonyesha walikuwa Katika ngazi ya chini katika jamii ile kiasi gani.
And Joseph came back very happy and said, "Our problem has been solved."
Na Yusufu akarudi amefurahi, anasema shida yetu sasa imeshatatuliwa.
The owner of this hotel has been very kind.
Mwenye hoteli hii amekuwa mwema sana.
He has told us to go to the parking lot.
Amesema tukakae kule ambako wanyama, kwenye zizi la wanyama.
Off they went.
Wakaenda kule.
Not even a veranda of a hotel.
Sio hata pale kwenye veranda ya hotelini.
Not even in the open room somewhere.
Sio kwenye sehemu iliyokuwa wazi katika hoteli.
In the parking lot.
Kule kwenye zizi ambako wanyama wa kusafirisha waliokuwa wamepewa hifadhi katika hoteli walikuwa wanakaa.
But that baby
Lakini mtoto yule
who was coming
aliyekuwa anakuja
was God.
alikuwa ni Mungu mwenyewe.
I often wonder,
Wakati mwingine wanashangaa Wakristo, kwa nini nyie ni Wakristo?
Christians, why are you Christians? This afternoon, in my short farewell,
Mchana wa leo, katika hotuba yangu fupi ya kuagana,
I'll show you my experience or how it triggered me to understand Christianity in a different manner.
nitashirikiana pamoja nanyi uzoefu wangu wa nini ambacho kilinishawishi nikaanza kujifunza Ukristo kwa njia tofauti kidogo.
Time I know is gone.
Najua muda wetu umeenda sana.
But let me introduce you to another young man. The heart is Jesus now.
Huyo tumemaliza kuzungumza habari zake, alikuwa ni Yesu. Sasa niwawasilishie kijana mwingine.
He's in the parking lot.
Huyu Yesu yuko kwenye zizi kule.
The animals, it's okay.
Huko yuko na wanyama, haina shida.
And another young man.
Kijana mwingine
In terms of privileges,
kwa upande wa nafasi,
is far, far from this one whom they produce in a parking lot.
Yuko mbali mbali sana ukilinganisha na huyu ambaye amezaliwa katika zizi la ng'ombe.
Born Saul.
Zizi la wanyama. Huyu alizaliwa akiitwa Sauli.
In that Hellenistic port city of Tarsus.
Katika ile bandari, jiji la bandari lililokuwa linaitwa Tarso.
And if you hear anything called Hellenistic,
Tarso. Tarso. Ukisikia chochote kinachoitwa Hellenistic,
it is just like Western civilization today.
Ni sawasawa na ustaarabu wa magharibi siku za leo.
His father was a very rich, influential businessman in Tarsus.
Baba yake Sauli alikuwa ni mtu tajiri na mwenye mvuto mkubwa sana katika jiji la Tarso.
Hey, by the way, even if I don't finish, in my book, Righteousness by Faith, Righteous by Faith,
Kama sitakuwa na muda wa kumaliza maelezo haya, kitabu changu kile cha Haki kwa Imani,
I have written the whole thing about Saul of Tarsus.
Nimeandika kitu chote kuhusu Sauli wa Tarso.
His father was so rich and so influential that he became a Roman citizen.
Baba yake alikuwa ni tajiri na mwenye mvuto mkubwa sana mpaka akapewa uraia wa Rumi.
Nowadays, when you apply for a US citizenship,
Siku hizi unapopeleka maombi ya kuwa raia wa nchi ya Marekani,
and I know what I am talking of because I informed you that once I lived there.
Na haya nayowaeleza na nina hakika nayo kwa sababu nilishawaeleza kama kuna wakati fulani nilishaishi kule.
There's a caption now.
Sasa kuna maandishi yanayokuwepo katika ile karatasi ambayo unatakiwa kuijaza unapoomba uraia wa nchi ile.
What do you think you can contribute to US country?
Unafikiri utakuwa na mchango gani katika nchi ya Marekani?
The whole purpose is to eliminate people who are flocking there and their mandazi cookers, chapati cookers, charcoal burners, all of them want to go to US.
Lengo la aya hii ni kuwazuia watu aina fulani kuingia katika ile nchi. Kwa mfano, watengeneza mandazi, wachapati, wachoma mikaa.
Now, Paul is going to be born in Roman citizenship.
Kwa hiyo Paulo anakwenda kuzaliwa katika uraia wa Kirumi.
And that's why wherever he was in trouble, he was always saying, "Are you going to mistreat a Roman citizen?"
Ndiyo maana kila alipokuwa na changamoto kali, akitaka kuadhibiwa anawauliza tu kama unataka kupiga mjeledi raia wa Kirumi.
A Roman citizen was allowed to appeal directly to Caesar.
Raia wa Kirumi alikuwa na ruhusa ya kukata rufaa kwenda kwa Kaisari moja kwa moja.
Anywhere he may be, he said, "You can't try me. I am a Roman citizen."
Yaani popote alipokuwa, yeye alitakiwa tu kusema hamwezi kuendesha mashtaka dhidi yangu, mimi ni raia wa Rumi.
That's why Agrippa told Paul, "For me, if I had power, I would have released you. But to Caesar, you have appealed, to Caesar you will go."
Ndiyo maana Agripa akasema nilikuwa na mamlaka ya kuweza kukuachia, lakini kwa sababu umekata rufaa kwenda kwa Kaisari, kwa Kaisari utakwenda.
These common courts were only working to non-Romans.
Hizi mahakama ndogo ndogo zilikuwa zinahusika tu na watu ambao walikuwa sio raia wa taifa la Rumi.
God is going to bless this boy.
Mungu atakwenda kumbariki kijana huyu.
He was very brilliant.
Alikuwa na akili ya upeo wa juu sana.
When he grew up, he descended on the University of Tarsus.
Alipokuwa, akaingia katika chuo kikuu cha Tarso.
In those days, there were only three universities.
Zama zile kulikuwa na vyuo vikuu vitatu tu.
One in Athens,
Moja ilikuwa katika mji wa Athena,
and another one in Tarsus,
nyingine ilikuwa katika mji wa Tarso,
and another one on our African soil at Alexandria.
na ya tatu ilikuwa katika ardhi ya bara la Afrika katika mji wa Alexandria huko Misri.
And when he entered the University of Tarsus,
Na alipoingia katika chuo kikuu cha Tarso,
he is going to major in Stoicism,
yeye alikuwa anakwenda kusomea, sijajua Stoicism Kiswahili ni kitu gani?
Pythagoreanism, and logic and rhetoric. Now translate, move.
Ya leo.
Leave.
Alright, labda nianzie na ya mwisho. Alikuwa anakwenda kusoma utaratibu wa kutumia akili katika kujadili, lakini pamoja na mazunguko yote yanaendana na mijadala ile.
Rhetoric.
Hii ya sijui pan kitu na ile nyingine Stoicism, hiyo sijajua Kiswahili chake.
Philosophy of that time.
Tuzungumzie basi filosofia ya zama hizo, mambo ya kidini na ya kidunia.
And that's why when you read Paul's epistles,
Ndio maana unaposoma zile nyaraka za Paulo,
at his best,
yani katika ubora wake,
he will say, because this is like this,
akisema kwa sababu kitu kiko hivi
therefore it is like this.
ndiyo maana kinakuwa hivi,
Because that was his training.
kwa sababu yeye alisomea hayo chuo kikuu.
Soon his father discovered that the young man he speaks only philosophy, logic, and rhetoric only.
Baada ya muda sio mrefu, babake akagundua kama mtoto wake anaongea maswala ya filosofia halafu na namna lugha inavyotumika katika kuwasilisha mada kwa ubora zaidi.
And he became concerned
Halafu sasa babake akawa na mashaka sasa.
and says, I should send this young man to Jerusalem
Sema huyu mtoto wangu ni heri nikampeleka Yerusalemu
so that he may study Jewish theology,
ili aende kule akajifunze theolojia ya Kiyahudi,
so that he may know our economy as the Jews.
ili aweze kujua utaratibu wa maisha kama Myahudi.
In those days in Israel, there were only two professors.
Zama zile kulikuwa na profesa wawili tu katika nchi ya Israeli.
Jesus was not a professor.
Yesu hakuwa katika kundi hili kwa sababu hakuwa profesa.
But those who were two professors, they were referred to as the rabbis, not rabbis. Rabbin.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa ni maprofesa walikuwa wanaitwa rabini, sio rabi.
Rabbi is just a junior teacher sort of.
Yaani kwa mfano ukiitwa rabi, wewe ni mwalimu tu, labda mwalimu wa kawaida tu hapa wa chini chini huko.
And there were two, one in the north
Kuna walikuwa wawili, mmoja alikuwa kaskazini
by the name of Hanina ben Dosa.
ambaye jina lake alikuwa anaitwa Hanina ben Dosa,
And he was not as expensive as the one down south.
na kwa gharama ya masomo hakuwa ghali kama yule aliyekuwa anapatikana kule kusini.
And the one down south, you know him because his name appears in the Bible.
Na yule wa kusini mnamfahamu kwa sababu jina lake limeandikwa katika Biblia
By the name of Gamaliel.
kwa jina la Gamaliel.
Now, Gamaliel was a very expensive professor
Sasa na huyu profesa alikuwa ni ghali sana kwenda katika shule yake,
and a very renowned one.
na alikuwa maarufu vile vile, aliyejulikana sana.
Any student who sat at the feet of Gamaliel for only 6 months,
Mwanafunzi yoyote aliyekuwa akifundishwa na Gamaliel kwa miezi 6 tu,
it became a permanent CV.
yaani hiyo ilikuwa ni wasifu wa kudumu.
But the father of Paul asked for 3 years.
Lakini baba yake Paulo alihitaji asome miaka 3.
And he says, name your price.
Akasema, we niambie gharama gani unataka nilipie, lakini mwanangu lazima asome kwa miaka 3.
And he paid him cash down.
Alafu akamlipa taslim,
Money was not the problem.
kwa sababu fedha haikuwa shida.
And the young man will leave Tarsus
Kwa hiyo kijana huyu sasa ataondoka kutoka Tarso,
and he will invade Jerusalem.
alafu atavamia Yerusalemu.
And he sat at the feet of Gamaliel.
Na alikaa miguuni pa Gamaliel.
He had only sat for almost 1 month only.
Alikuwa amekaa pale kwa Gamaliel akifundishwa kwa mwezi mmoja tu.
Gamaliel discovered that this is not an average student.
Gamaliel mwenyewe akagundua kwamba huyu sio mwanafunzi mwenye uwezo wa wastani.
He is not only gifted,
Sio tu kwamba amekarimiwa,
but is a genius.
lakini vile vile ana uwezo juu kuliko wa kawaida.
Gamaliel was a member of the Sanhedrin.
Gamaliel alikuwa ni mjumbe katika lile baraza la wazee la Sanhedrin.
And the rule was, in the Sanhedrin, you must be married in order to be a member.
Lakini kulikuwa na kigezo cha kuwa mjumbe katika lile baraza la wazee, ilikuwa ni lazima uwe umeoa.
But there was a rejoinder
Lakini kulikuwa na nyongeza ya kigezo,
or an amendment
au kulikuwa na mabadiliko kidogo.
that unless we get a young man of exceptional, and it was underlined, exceptional ability,
Sasa katika vile vigezo kulikuwa na kamoja kalikoongezwa, kalikowekewa na mstari na kwa herufi zilikuwa kubwa, kwamba labda awe ni kijana mwenye uwezo usiokuwa wa kawaida katika mazingira yetu.
and hitherto they hadn't seen any.
Na mpaka wakati ule walikuwa hawajawahi kukutana hata na mmoja.
Now Gamaliel goes to the high priest and says, I have found a young man of exceptional ability.
Baada ya Paulo kuwa amekaa pale kwa mwezi mmoja, kumbuka, Gamaliel ndio akatoka akaenda kwa mkuu, yani kuhani mkuu, akamwambia nimempata kijana mwenye uwezo usiokuwa wa kawaida.
And then the high priest called Paul, I mean Saul, who when he was, let me clarify the names before you laymen begin again you are preaching. That Saul is bad before conversion. Paul is after conversion.
Sasa kuhani mkuu akamuita hapana Sauli. Lakini kabla sijaenda kule, ngoja niainishe tofauti za haya majina mawili kabla walei, wahubiri, mahodari kutudanganya danganya kwamba Sauli kabla hajaongoka, Paulo baada ya kuongoka. Sio hivyo.
Saul is a Hebrew name.
Kwa Kiebrania jina lake alikuwa anaitwa Sahul, ndio ikatafsiriwa Sauli.
Is Saul. Under Hellenism,
Lakini chini ya ustaarabu wa Kiyunani akaitwa Paulas.
he is Paulus. So wherever he was among the educated people of Hellenistic minds,
Kwa hiyo wakati anajichanganya na watu wa ngazi ya juu wenye ustaarabu, mawazo ya ustaarabu wa Kiyunani,
he will introduce himself that I am Paulus of Tarsus.
alikuwa anajitambulisha kama mimi naitwa Paulas, lakini nimetokea Tarso.
But when he is in Palestine,
Lakini anapokuwa kule Upalestina, yeye alijulikana tu kama Sauli, mambo imeisha.
he is Saul. Now, the interview came.
Sasa usaili ukaja.
Saul entered.
Sasa hapa Sauli akaingia.
They began to talk with the high priest.
Wakaanza kuongea na kuhani mkuu.
Records show
Sasa kumbukumbu zinaonyesha
that in 10 minutes,
kwamba katika dakika 10 za mazungumzo
nobody could tell who is interviewing who.
hakuna aliyeweza kuonyesha nani anampatia usaili mwenzake.
Then Paul went through unopposed completely to sit on the Sanhedrin.
Kwa hiyo kwa sababu hii Paulo aliingia kukaa kwenye lile baraza la wazee kwa kupita usaili ule bila kupingwa.
Another CV That's exactly that CV.
Kwa hiyo hiyo ikaingia katika wasifu wake ya pili.
Paul continued with his studies.
Kwa hiyo Paulo akaendelea na masomo yake.
One of the biggest arguments we have in theology
Mojawapo kati ya jambo ambalo linaleta ubishano mkubwa sana katika theolojia
is whether Paul ever saw Jesus Christ face to face.
ni kama Paulo aliwahi kukutana na Yesu uso kwa uso au ana kwa ana.
Those who say yes, they have their reasons.
Wanaosema ndio wana sababu zao.
And those who say no, they also have their reasons.
Wanaosema hapana nao wana sababu zao.
But for me, I am more inclined to those who say yes.
Lakini mimi nimeelemea upande wa wale ambao wanasema ndio aliwahi kuonana na Yesu ana kwa ana.
For what I'll tell you in 5 more minutes before I close.
Kwa nitakachowaeleza katika dakika 5 kabla sijafunga.
The young man who was born in the parking lot,
Yule kijana ambaye alizaliwa katika ile zizi kule parking kule zizi,
he had grown up
sasa ameshakuwa mkubwa akiwa na dhima,
with a theme. The kingdom of God is here.
ufalme wa Mungu uko hapa,
Or the reign of God is here.
au utawala wa Mungu uko hapa,
The reign of God is among you.
kwamba utawala wa Mungu uko katikati yenu.
The reign of God is now, now, now knocking on your door.
Utawala wa Mungu uko sasa hivi unagonga kwa mlango wako.
The kingdom of God is like
Ufalme wa Mungu ni kama
somebody who has gone for a journey.
mtu ambaye amesafiri mbali,
A farmer who was sowing seeds.
au mkulima aliyekuwa anamtuma mpanzi yule anatupa mbegu kwa shambani.
Is it so important that all of us, we should enter a kingdom?
Je, ni ya muhimu kwamba kila mmoja wetu lazima aingie kwenye ufalme?
The answer was yes, from the metaphorical side, that you rather cut off your leg, you cut off your hand, you better enter leaping, but when you have entered.
Jibu ni ndio, kwa sababu ya mifano ya kimafumbo aliyokuwa ameitoa, mojawapo ikiwa kama mkono utakuzuia kuingia mbinguni ukate, mguu ukate, jicho ulitoe, ni heri uingie mbinguni ukirukaruka kama kilema au macho haziko kuliko kukosa ufalme wa mbinguni.
He is remaining only with one more step to become a rabbi.
Sasa huyu alikuwa
No, no, no.
okay. Bado alikuwa huyu yule kijana aliyezaliwa kule kwenye zizi alikuwa amebakiza hatua moja tu kuwa rabi, sio rabini.
The young man of To have disciples
Lazima awe na wafuasi, wanafunzi
who will always listen to what he is teaching.
ambao daima watakuwa wanafundishika kwa kusikiliza kile atakachokuwa anakisema.
The moment he got disciples,
Mara alipopata wanafunzi akawa mwalimu.
he became a teacher, an itinerant teacher.
Na huyu alikuwa ni mwalimu wa kuzunguka zunguka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
He moved from one place to another. Yes, the kingdom of God is here.
Na hapa kila siku akisema ufalme wa Mungu uko hapa,
The kingdom of God is among you.
ufalme wa Mungu uko katikati yenu.
One day Paul wonders,
Siku moja Paulo katika tembea tembea yake akaingia sehemu fulani,
what is that group?
akajiuliza, akakutana na kikundi, akajiuliza hicho kikundi ni kipi?
They say he's a rabbi.
Akasema huyo ni mwalimu.
Where is he from?
Wakasema ametokea wapi?
Oh, some of his followers say he has come to be a Messiah to redeem Israel.
Wakamjibu kwamba baadhi ya wafuasi wake wanasema huyu ni Masihi amekuja kuikomboa Israeli.
And Paul says, who? This one?
Akasema nani? Huyu.
Yes.
Wakamwambia ndio.
What is his level of education?
Je, elimu yake imefikia kiwango gani?
We don't know.
Hatujui.
Those who follow him, what are their CVs?
Wale wanaomfuata wasifu wao unasomeka namna gani?
Well, some of them are fishermen,
Wengine ni wavuvi,
and others are outright jitterbuggers.
alafu wengine tu ni watu ambao wameokotwa huko barabarani, yani hohehahe,
Jitterbugging, fighting always.
daima kupambana ili kuweza, yani ni wagomvi muda wote.
John and Andrew were street kids fighting.
Yohana na Andrea walikuwa ni watoto wa mtaani, daima ni kupigana.
We refer to those in the US as jitterbuggers.
Sasa kwa hiyo nchi za huko ndio msamiati wake huko. Yaani kama wewe ni mtu wa mtaani ni kupigana kila siku ili uweze kuwepo kuwa hai, unaitwa hiyo jina jitterbugger.
There was no way Paul, who's a Pharisee by the way,
Kulikuwa hakuna namna ambayo Paulo ambaye ni Mfarisayo
can come very close to the company of that man.
kwamba anaweza akajisogeza karibu sana na kundi la watu wanaomzunguka yule mtu.
What of the, I see some few ladies.
Akasema, lakini naona kuna wakina mama wachache.
And the answer was that half of those are harlots.
Akamwambia, yani nusu ya hao ni makahaba.
The Pharisee almost faints.
Sasa hapo Mfarisayo ni karibu azimie kwa mshtuko.
That can't be.
Akasema hiyo haiwezekani,
Such a group is dangerous.
kwamba kundi hilo ni la hatari.
We cannot have such a group.
Hatuwezi kuwa na kundi la namna hiyo, haiwezekani.
It simply can't be. Soon news came that the man has been killed.
Baadaye taarifa ikaja kwamba yule mtu alishauawa.
How did he die?
Akasema alikufa namna gani?
He was crucified.
Sema alisulubishwa.
Crucifixion was only for the lowest, lowest, lowest society.
Na kusulubishwa kulikuwa kuna wahusu watu kutoka katika jamii ya chini ya chini ya chini kabisa.
You better know this if you are going to be a Christian.
Ni hili lazima ulijue kama utakuwa Mkristo.
Paul was very comfortable because he deserved to be crucified.
Unajua Paulo alikuwa na amani kabisa kwa sababu moyoni mwake alisema yule alistahili kusulubishwa.
Their level is that they must hang up out there naked.
Na kwa kundi lao katika jamii hai hii ni aina ya watu ambao akisulubishwa anatakiwa kuning'inizwa pale juu akiwa uchi.
Because Paul knew very well that there's no an offense he can do on this earth and end up being crucified. He's a Roman citizen.
Kwa sababu Paulo alijua kwamba hakuna kosa anaweza kulifanya katika dunia hii litakalompelekea kusulubishwa, kwa sababu kwanza yeye ni raia wa Kirumi.
Paul was revolted.
Kwa hiyo sasa hapa Paulo akapata kama kichefuchefu.
After a few weeks, his disciples says he has resurrected
Baada ya wiki kadhaa, majuma kadhaa kupita, wanafunzi wake akasema eti alifufuka.
and is seated on the right hand of God.
Alafu akasema amekaa mkono wa kuume wa Mungu.
Immediately, Paul says, Stephen, kill.
Mara moja akasema kwa swala hili huyu Stefano ni wa kuua tu.
He was the first witness. You are supposed to have three, but Paul was the first, Saul was the first witness.
Katika kesi za namna hiyo ulipaswa kuwa na mashahidi watatu ili kuhakikisha kwamba hukumu yako inatekelezwa. Katika kesi ya Stefano, Paulo ndo alikuwa shahidi wa kwanza.
That's why his clothes were put at the feet of Saul.
Ndiyo maana nguo za wale waliokuwa wanarusha mawe ziliwekwa miguuni pa Sauli.
The action came in the Sanhedrin.
Kwa hiyo sasa hii uamuzi wa utekelezaji ukatokea katika Sanhedrin.
We must exterminate these hopeless people.
Hawa watu wote wa lile kundi lazima tuwaondoe kabisa.
First of all, they are not holy people.
Kwanza sio watu watakatifu.
They are within harlotism, they are me. They are mixing with a lot of questionable issues.
Kwanza wako katikati ya ukahaba, alafu wanajichanganya na mambo mengi sana ambayo tunayatilia mashaka.
And the Sanhedrin says, who will head such a mission?
Na Sanhedrin ikauliza, nani anaweza kuongoza shughuli hiyo?
It is something like to ask about the chairman of this Makambi. I'm sure that that question came. Who will be able chairman of Makambi?
Ni sawasawa mko kwenye kamati alafu mnaulizana nani anafaa kuwa mwenyekiti wa kamati ya makambi?
Hey. And then rumors came and division says so and so is capable to be the chairman, and he has done a very beautiful job. You see?
Kwa hiyo sasa taarifa zikaja kwamba fulani anastahili kwa sababu amefanya kazi nzuri sana. Na wote tunashuhudia kwamba kazi ya makambi imekwenda vizuri sana. Amen.
Similarly, Paul got unanimous vote of the Sanhedrin to carry out this procedure of exterminating.
Vile vile Sauli alipata kura zote za wajumbe wa baraza la wazee la Sanhedrin ili aongoze kazi ya kuangamiza.
Exterminate anybody who says that thing which was crucified is in heaven.
Yeyote atakayesikika akisema kile kitu kilichosulubishwa pale ati kiko mbinguni.
Get the sentence.
Hebu pata hilo tamshi vizuri.
I am now finishing for sure.
Karibu na karibia kumaliza sasa kwa hakika.
No, I am stopping.
Karibu nitakoma.
Exterminate everyone
Angamiza kila mmoja
who says Jesus of Nazareth.
anayesema Yesu wa Nazareti.
Just is similar to Karamojong of Uganda.
Hapa ni sawasawa na kule Eyasi kwa Wahadzabe.
Here in Kenya, I don't know how to equate it, but in Uganda, Nazareth was just like a Karamoja.
Yaani kwa nchi yetu hii Nazareti ilivyokuwa ni sawasawa na lile eneo linalotoka Wahadzabe.
That is precisely my question with God. Why are you behaving like that?
Sasa hiyo ndio inazalisha swali langu mimi kwa Mungu, kwa nini unafanya namna hiyo?
Whoever says that that man is in heaven,
Yeyote atakayesikika akisema kwamba yule mtu aliyesulubishwa eti sasa hivi yuko mbinguni, mmalize kabisa, yaani bila huruma.
finish him mercilessly, signed by the high priest,
Na hili agizo lilikuwa limewekewa sahihi na kuhani mkuu,
concurred by the provincial governor
alafu na gavana wa jimbo lile naye alikuwa amekubaliana na msimamo huo, ambaye lilikuwa ni jimbo la Kirumi.
of the Romans. Saul begins his journey.
Kwa hiyo sasa Sauli ndio akaanza safari yake sasa.
In those days, there were so many Jesuses because the name is common.
Unajua zama zile akina Yesu walikuwa ni wengi mno kwa sababu ilikuwa ni jina la kawaida tu.
I have showed you in that book of Righteousness by Faith how many they were. There were over 70 at that time.
Wakati ule kulikuwa na zaidi ya wakina Yesu 70, na nimeiainisha hii vizuri katika kile kitabu cha Haki kwa Imani.
Even you can have your child called Jesus and he will not be offended.
Yaani hata wewe unaweza ukabarikiwa na mtoto ukaona jina zuri la kumpa ni Yesu, hatajisikia vibaya.
Paul begins his journey.
Sasa Paulo anaanza safari yake.
The last journey ever to make as somebody wonderful on this earth.
Safari ya mwisho ya kuifanya kama mtu mahiri, mtu maarufu.
The last journey is going to make with the CVs.
Hiyo ndio safari ya mwisho atakayoifanya na akiwa mgongoni amejaza wasifu.
The CVs are going to end with this journey.
Wasifu wake unaenda kuisha na safari hii, katika safari hii.
Tarsus University,
Sijui star sasa nilikuwa chuo kikuu, sijui nini, Farisayo. Hapo hapo itakomea hapo.
And soon he will inform you in his book of Philippians
Halafu mara moja atakueleza katika kitabu cha Wafilipi
that all of those are mavi.
kwamba all that is dung, feces.
And he speaks it in your Swahili Bible. I read mavi.
Na hata kwenye lugha ya Kiswahili nafikiri mmesoma, inasema niliona vyote kama mavi.
He comes to a spot.
Anafika mahali
This is where my argument is that he might have seen this man.
sasa. Sababu inayonifanya mimi nifikiri kwamba alishawahi kuonana na Yesu,
Because how did he know?
kwa sababu alijuaje?
Here you are, Jesus calls him with the Hebrew name, not Paulus of the Hellenistic name.
Hapa Yesu anamuita kwa jina lake la Kiebrania, sio la kistaarabu la Kiyunani Paulasi.
Why are you persecuting me?
Kwa nini unanitesa?
He looks up and says, who are you I am persecuting?
Anaangalia juu, anasema wewe ni nani ninayekutesa?
Jesus answers exactly as the people knew him. I am Jesus of Karamoja of Uganda. That is, I am Jesus of Nazareth.
Kwa hiyo Yesu anajibu kwa jinsi alivyojulikana, Yesu wa Eyasi au Yesu wa Nazareti.
Paul fainted.
Sasa hapo ndipo fahamu za Paulo zikapotea
Paul fainted.
kabisa. Alipoteza fahamu
He was confused.
kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa.
He didn't know what to say.
Hakujua nini cha kusema baada ya maneno yale.
For sure that that man is in heaven.
Kwa hakika yule mtu yuko mbinguni.
Stephen was right.
Kwa hiyo Stefano tuliyempiga mawe tukamuua alikuwa sahihi.
These fishermen were right.
Hawa wavuvi walikuwa sahihi.
These jitterbuggers were right.
Watoto wa mtaani hohehahe walikuwa sawa.
Harlots were right.
Wale makahaba walikuwa sahihi.
My dear friends, Paul packed his bags.
Rafiki zangu, Paulo akafungasha mizigo yake.
He didn't come back to Jerusalem
Hakurudi tena Yerusalemu
because there was no more business for him.
kwa sababu kulikuwa hakuna shughuli yoyote ya yeye kufanya kule Yerusalemu.
He will take a good 3 years before he steps in Jerusalem.
Atachukua miaka 3 kamili kabla hajakanyaga tena Yerusalemu.
And he goes to Tarsus.
Alafu anakwenda Tarso
And is going to shut himself for 8 years.
na atajifungia miaka 8 ya kuhesabu, miaka 8
8. Writing the theology of the cross.
akiandika theolojia ya msalaba.
8.
Miaka 8
With his brains,
na pamoja na bongo zake
which I have informed you are genius.
ambazo nimeshakupeni taarifa mapema kwamba alikuwa na uwezo wa juu sana.
He is going to grapple with this question: what was God doing here?
Alikuwa anapambana na kumenyana na lile swali la kwamba Mungu alikuwa anafanya nini hapa
And why did he die?
na ni kwa nini alikufa.
Because in the Jewish economy, no Messiah was supposed to die. Leave alone that chapter of yours of Isaiah 53, which you'd always quote to us on your sermons.
3. Kwa sababu katika utaratibu wa maisha ya Kiyahudi kulikuwa hakuna fundisho mahali popote lilipokuwa linaonyesha kwamba Mesia lazima afe. Acha tu pale ile Isaya sura ya 53 ambayo mara nyingi sana tunainukuu tunapokuwa tunajaribu kuonyesha kama ilitabiriwa toka zamani.
Paulus will begin to be a preacher of the gospel.
Paulus anaanza sasa kuwa mhubiri wa Injili.
And what is going to pain him the most, and that's what is passing across to you,
Na kile kitakachomuumiza zaidi ambacho ndicho anachokiwasilisha kwako,
that he was a new creature.
kwamba yeye alikuwa ni kiumbe kipya.
He doesn't steal.
Haibi,
He doesn't commit adultery.
hazini, anashika sabato,
He keeps the Sabbath. Tithe and offerings he gives.
zaka na sadaka havina shida.
He even says in his very CV that when I stood before the law,
Katika wasifu wake hata anafikia kudiriki kusema, nilikuwa nikisimama mbele ya sheria,
the law told me I am blameless.
sheria iliniambia mimi sikuwa na waa,
But he was not a candidate for heaven.
lakini bado hakuwa ni raia wa mbinguni.
That is what pained him very much.
Sasa hiyo ilimuumiza sana.
Leave alone your KJV, you people love so much. You see, I was talking to you, I was a member for many years of Bible translation.
Sasa hii tunapewa katika muktadha wa tafsiri ya awali kabisa ya Kiingereza, ile King James Version. Lakini achana na hiyo, kwa sababu yeye alikuwa ni mjumbe katika kamati ya kutafsiri Biblia kutoka katika zile nyaraka za asili kuja katika lugha za kileo.
For you, you think that Christianity is good works.
Kwa wewe unafikiri kwamba Ukristo ni matendo mema.
This evening or afternoon in my farewell sermon, I am beginning precisely there, there, there where I have ended.
Katika hotuba yangu ya kuagana mchana au jioni, nitaanzia pale pale nitakapokuwa nimekomea.
Paul will begin talking one thing which is different from anybody has ever uttered.
Paulo ataanza kuongea kitu kimoja ambacho hakuna mwanadamu ameshawahi kukizungumza,
That he who through faith is righteous, now, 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 shall live.
kwamba yeye ambaye kupitia imani ana haki ndiye atakayeishi.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let's bow our heads for word of prayer.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa kuomba.
Jesus,
Bwana Yesu,
we don't know why you did things the way you did.
hatuna uelewa kwa nini ulifanya mambo kwa jinsi ulivyoyafanya,
But one thing I know,
lakini kuna kitu kimoja nakijua,
that you came to save each one of us who is here.
kwamba ulikuja kumwokoa kila mmoja wa aliye hapa.
Lord, we have accepted your sacrifice.
Bwana, tumekubali kafara yako,
And Lord, accept our worship.
Tafadhali Bwana, pokea ibada yetu.
You deserve to be worshipped forever and forevermore.
Unastahili kuabudiwa milele milele na milele zaidi,
Because what you went through so that I may receive this wonderful gift
kwa sababu kile ulichokipitia ili niweze kupokea zawadi hii ya ajabu
can even bring tears in our eyes.
inaweza kuleta machozi katika macho yetu.
That's why we love you.
Ndiyo maana tunakupenda,
That's why we have decided to come and stay with you.
ndiyo maana tumechagua kuja kukaa pamoja na wewe.
Everybody who is seated here has accepted the invitation that let me go prepare a place for you. For where I am, you may also be.
Kila aliyekaa hapa, Bwana amekubali mwaliko ulioutoa kwamba kila akuaminie asipotee, lakini umeenda kumwandalia mahali ili ulipo naye awepo.
Let that be an experience of each one of us who is seated here at Magomeni.
Tafadhali ruhusu huo uwe uzoefu wa kila mmoja wetu aliyekaa hapa Magomeni.
This is my humble prayer in Jesus' name.
Hili ndilo ombi langu la unyenyekevu katika jina lake Yesu. Amina.
Amen.
Amina. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana alibariki neno lake. Haleluya.
May God bless his word.
Ukimsikiliza profesa,
If you carefully listen to the professor,
unaweza ukadhani kama hayapendi matendo mema.
and if you do not carefully assess his presentation, you might have a thought that he probably do not condone the good deeds.
Na ngoja niwaambie kitu ambacho wengi hamkujua.
But let me share with you something that probably most of you had not understood.
Lile kanisa analosali,
The church, the local church where his membership is,
yeye aliamua kuchukua mkopo ili kanisa hilo lijengwe.
he had decided to take a personal loan so that their church should be constructed.
Kwa hiyo anampenda Bwana na amejitoa kwa Bwana.
And so he loves God and he had given himself to the Lord.
Naomba niwatangazie YouTube channel yake na wale wote mnaofuatilia mtandaoni.
I'll share with you his YouTube account and all those who follow on the online.
Ukiingia YouTube utaandika Prof, kwa maana ya kifupi Prof Reuben Mugerwa channel.
Log into YouTube and you'll write with an abbreviation, the professor write with an abbreviation, Prof. Reuben Mugerwa.
Utasubscribe hapo
You subscribe to the account
na utaendelea kufuatilia mafundisho yake.
and you'll continue to enjoy and follow his teachings.
Bwana atubariki sana.
May the Lord God bless you.
Nimuite Elda Nyando kwa maelekezo na ombi kwa ajili ya vyakula, na tuwe makini kumsikiliza ili usikosee mahali pako pa kwenda kupata chakula ukaharibu utaratibu.
Elder Nyando will come for the updates and for the prayer.
Ninapoendelea kusema ni muombe.